Hiki ni kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimewasili salama katika mji wa Kigoma kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC, na moja kati ya kitu ambacho of course ni cha kufurahisha ni jopo zima ama idadi yote kama si wachezaji wote wa Simba Sports Club wako timamu kuweza kuwawinda wapinzani wao hao katika michuano ya NBC Premier League, maana ligi kuu soka Tanzania bara, na of course hiki ni kikosi ambacho kimejawa na wachezaji wengi wenye quality ya hali ya juu, wachezaji wengi ambao of course wana quality ya hali ya juu kweli kweli, wakiwa wamewasili salama salimini kabisa katika mji wa Kigoma kuwawinda Mashujaa Football Club. Na moja kati ya vitu ambavyo of course ni vya kufurahisha ni kwamba wamemaliza michuano ya klabu bingwa barani Afrika bila kuwa na majeruhi ya aina yoyote. Wachezaji wao wote wako vizuri, wachezaji wao wote wako timamu kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa ni matumizi ya wachezaji hao kuelekea katika mchezo huo. Huyu ni Saido Ntibazonkiza yupo hapo chini akifanya mazoezi, na huyu ni Onana Willis Osambo Onana. Bila shaka namuona hapo wachezaji wengine wengi ambao wapo katika uwanja wa mazoezi, namuona Shabalala, lakini pia Clatous Chota Chama, na huyu si mwingine ni nyota Willy Osamba Onana, Israel Mwenda akiwa hapo chini. Hapana shaka huyu ni Kibu Dennis mkandaji mwamba huyu hapa, moja kati ya wachezaji ambao of course ni fantastic kweli kweli na wana mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nimemwona pale Fabrice Luamba Ngoma na huyu ni Clatous Chota Chama, amepita hapo Clatous Chota Chama, huyo mwamba wa Lusaka, moja kati ya wachezaji wenye gharama kweli kweli. Saido Ntibazonkiza ni kama nimeiona miguu yake hapa, hapana shaka huyu ni nyota Mohamed Hussein akiwa katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Dhumuni kubwa ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, wanapata pointi tatu kutoka kwa Mashujaa Football Club, kwani mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara bado unaendelea na kila timu ina matumaini makubwa ya kufanya vizuri, na Benchika akiwa kama kocha mkuu nimemwona hapa akiwa katika harakati za kufundisha timu ili iwe timu bora na of course ifanye vizuri na ipate matokeo mazuri katika mchezo huo. Na Clatous Chota Chama akiwa na Saido Ntibazonkiza hapo pembeni ni nyota hao wenye.